Za familia tuweze kujua tutamsaidia vipi. Umeona? Nikaongea naye, kaongea na ndugu hapa nyumbani na wazazi. Wazazi wakasema basi haina shida, kama kuna uwezekano si tu yuko well, more than welcome, tunamhitaji kijana wetu. Nikaongea na sister, mambo yakaanzia hapo. Kafanya mpango wa kumtolea passport, passport ikatoka, kaja, nikaongea na sister, umeona bwana, akamwambia basi sawa, kadri atapomrudisha nyumbani asijione mnyonge, labda asijione kuna mpelekea kwenye matatizo nini, kwa sababu najua jinsi alivyoondoka nchini, alikuja kutafuta, sasa mpaka sasa hivi miaka imezidi kwenda, amekosa, lakini ataporudi nyumbani mwambie kuna chanzo kingine cha maisha tunaenda kumtengenezea. Kwa hiyo asijione mnyonge, awe free, umeona bwana. Akamwambia basi sawa. Akanambia je, na wewe kama nitakupatia tiketi una uwezo wa kwenda? Nikamwambia kutokana ili shughuli mimi nishaifanya na ili zoezi, umeona kipindi hiki cha Christmas mimi familia yangu imeondoka, imeenda nje ya mji huko Debeni kwenda kutembelea ndugu, kwa sababu kila Christmas familia inakuwa inatoka. Kwa hiyo nyumbani mimi niko peke yangu. Kwa hiyo nitatumia opportunity hii hapa niweze kumsindikiza huyu.
Namshukuru sana na sana, namshukuru ambaye ni kiasi ambacho sijui hata nimshukuru vipi yani alivyonisaidia. Yani watu wengine wanarudi hawezi kupata opportunity kama nilivyopata mimi, si kama journalist sijui nani kuja kuongea na mimi namna hii. Umeona bwana. Kama dada vipi amekuja hapa amenisaidia kuniofa pikipiki, nitafanya kazi ya kukusanya watu, itanisaidia katika maisha yangu boda boda. Nitajua baadaye kwa sababu nitampa mtu kwa contract, itanisaidia maisha baadaye. Najua baadaye nitajua nitaform kitu gani kingine. Sababu najua kufanya cooking nini everything. Naweza kupika ukifungua hata kihoteli kapika watu wakala. Najua kutengeneza hata juice, najua kutengeneza vitu vingi. I can make even pancake, nikauza pancake. Wewe mwenyewe self employed, unaona? Hautegemei sana kazi ya nini ya serikali au kazi ya mtu binafsi. Na nikachukua paketi yangu moja sigara nikakaa kona nikauza. Na jioni mtu akala nini kila kitu. Sio sababu sio kama mimi Zimbabwe ndio niende kwa mzungu kafanya kazi ya kufanya shamba nichumbe mazabibu au nini. Sisi tunajiemploy wenyewe sisi. Wako mpaka dakika hawajui watarudi vipi sisi. Mpaka sasa hivi na sijui hawajui kama sisi kama watapata msaada kama nilivyopata mimi anavyosaidia mimi dada. Nashukuru sana ambayo kiasi ambacho siwezi kusema shukrani yangu kwake.
Na hali yako ya kiafya ikoje?
Hali yangu ya kiafya niko fit. Najisikia fresh kutokana na niko katika treatment ya nini chronic. Ninakula dawa ndio kutoka miaka 2006 mpaka leo ya high blood. Sema nimepata, nimekuja nayo na video yangu ya miezi 6 na karatasi yangu ya uhamisho kama nataka kuendelea na dozi, nitawaonyesha madokta hapa kama nitakuwa na uwezo wa kunipa vidonge vingine ambavyo vitanisaidia, sababu siwezi kuishi bila kuwa na vidonge hivyo nini high blood na vidonge vya gout. Na sijui hapa sijui watu wana sababu vipi wa Tanzania katika magonjwa kama hayo sio.
Naitwa Hamida Yusufu Lukwele, ni mtoto wa Bi Suna Mohamed, mtoto wa mdogo wake. Mama yetu si amefariki, kwa hiyo mama yake Madeleke mimi ni mamangu mkubwa na ndio mama yetu alobaki duniani. Sawa, Garibu ameondoka hapa miaka mingi, na aliondoka hapa sio kama alizamia meli wala nini, aliondoka hapa alikuwa fresh. Kwanza aliishi Norway miaka mingi, baadaye ndo akarudi South. South pale ndo amekaa mpaka hivi anarudi hapa Tanzania, ametokea South. Yaani tunamshukuru sana Joyce kwa sababu hatukutegemea kama tutamuona tena, sababu ni miaka mingi. Kwanza tulivyoomba anakuja Kikole hatukuamini, mpaka tulivyokuja kumuona tumeamini, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tuko naye na tumefurahi sana. Tunamwomba Joyce aendelee kusaidia na Watanzania wengine. Mungu ambariki sana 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 kwa kuwasaidia vijana wetu.
Kumsapoti huyu kijana ilitokea kwamba kulikuwa na watu wengine ambao tulikuwa tumewasapoti kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ya teknolojia na sayansi kule South Africa, ambao ulikuwa ni mkutano mkuu wa kidunia mwaka jana. Kwa hiyo dada alivyoenda kuwasapoti kule, maana kuna Watanzania walikuwa wametoka huko wameenda kule kushiriki. Kwa hiyo yeye alivyosikia kuna Tanzania ametoka Bongo kwenda kushiriki kule, akatoka Marekani kwenda South Africa kuwasapoti, akiwa anashirikiana na kampuni ya AGT Group ambayo inadili na innovation na technology. Kwa hiyo badala ya kuwa amekuja, kwa sababu kulikuwa na mwakilishi pia ambaye anatoka AGT Group of Companies na Innovation Technology. Kwa hiyo akaenda kwa niaba. Alipofika kule ndo kwenye baada ya kumaliza ile tukio sasa, kwenye kupita pita nini kuangalia angalia mazingira South Africa, ndo akawa amekutana na hawa.
Sawa, sawa.
Ndio.
Mpaka sasa taasisi yenu imesaidia vijana wangapi wa Kitanzania?
Mpaka kwa sasa kwanza imesaidia vijana wasiopungua 13 ambao kwenye 13 watatu tayari wamehitimu degree, mmoja akiwa wawili wakiwa wamehitimu diploma, Mwaka jana, na wengine waliobaki bado wapo wako vyuoni wanasoma.
Kwa kumalizia, ipi mikakati yenu sasa kwa miaka ijayo hasa katika kusaidia jamii ya Kitanzania?
Mikakati yetu kama tulivyosema kwamba kutokana na hili janga lililotokea, kwa hiyo bado tumeinvest sana kwenye kuwasaidia wale waathirika sana sana wa ugonjwa wa kansa, kwa sababu ndio ugonjwa ambao unakuja kwa kasi zaidi na kuwamaliza vijana wengi. Lakini pia na wanafunzi pia, kuna wanafunzi wanapata changamoto, wanatamani kusoma kufika malengo yao lakini hawawezi kukosa ada. Kwa hiyo tumeinvest sana kwenye afya ya waathirika wa kansa na elimu pia.